Tarimba, umeonaje mchezo wa leo wa Young Africans waliokaribisha Azam?
Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni wa kutafuta ushindi, lakini pia kuleta burudani. Na hii ndio concept ya Young Africans, kwamba kuna watu wanaleta fedha za viingilio vyao, wengine wametoka mbali. Unajua kuna watu wametoka, mimi nimetoka Dodoma kwa ajili ya kuangalia mpira huu, na wengine wametoka mbali kuja kuangalia mpira huu. Sasa tumepata vitu hivi, tumepata burudani, tumepata na ushindi. Lakini nimechukizwa na kitu kimoja. Azam ni watu wazima, Azam wana familia, Azam ni timu kubwa. Tunakwenda kucheza mpira wa namna ile, si wa kuwaudhi na kuwakera. Yanga wangepunguza kidogo spidi. Namna ile inatisha, ile mbaya sana, wataogopesha, kwa sababu hivi ninavyozungumza mikia iko katika matatizo hivi ninavyozungumza sasa. Swala hapa tunawakera watu vibaya mno.
Unadhani huu ni msimu wa Yanga sasa kuchukua ubingwa?
Swala sio msimu, tunasema machampioni wamerudi, machampioni wamerudi.
Tarimba, tutoe nafasi kwa nyota wa mchezo, man of the match tu.
Mimi nimeangalia timu nzima, sitaki kumsingle out nyota wa mchezo. Timu nzima ya Yanga ni nyota wa mchezo wa leo.
Alihojiwa Mwalimu Nabi alisema baada ya muda mfupi Yanga itatisha Afrika. Unaweza kuwa shahidi wa maneno haya?
Sio mimi peke yangu, kila mtu ni shahidi wa maneno haya, na bado pale ni bado. Yaani hao jamaa leo wangekula hamsa, yani 5 kamili.
Asante, nikushukuru, asante.
Asante.